Bila kujali aina ya tatizo lilo nalo, lazima uelewe kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwenye familia ya yote yanawezekana. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwenye utawala. Samaki anapozaliwa kama samaki, kwa kuwa amezaliwa kwenye familia ya samaki, haihitaji kupambana kuogelea, ni automatic. Ndege anapozaliwa kwenye familia ya ndege na sio chui, anajikuta automatically anaweza kufly kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya kupaa. Tulipozaliwa mara ya pili, tulizaliwa kwenye familia ya utawala. Kwa hiyo kutawala kwetu ni automatic. Kila aliyezaliwa mara ya pili, kutawala kwake ni maamuzi yake. Usiruhusu hali yeyote ikakutawala. Kwa mfano, umepanga kwenda ibadani, mtu akakukwaza, ukairisha ibada, umewezwa. Umekuja ibadani, mhudumu akakukwaza, ukasema naondoka, umewezwa. Kutawala ni kuweza. Kwa chochote kinachokuweza kimekutawala.